Changamoto zingine ambazo nakutana nazo mimi mjumbe wa Kijiwe Nongwa, hapa jirani yangu kuna shule ya chekechea. Chekechea hiyo watoto wanatoka saa 11. Wazazi wanatakiwa saa 11 ile wafuate watoto wao shule hapa, wachukue rudi nao nyumbani. Lakini makubaliano yangu mimi na wale walimu kuwaonea huruma wazazi, maana walimu wakishamaliza kazi watakiwa warudi nyumbani. Umeona? Mimi nikamwambia walimu, kama nyinyi mnaondoka nyumbani na wazazi hawajafika, naomba watoto mwahifadhi hapa kwangu barazani. Kwangu mimi nikabidhini na majina yao wazazi, kila anayekuja, we mwanao nani fulani, na ninamhakikisha yule mtoto huyu mzazi wako ndio, nampa mwanae anaondoka kwa usalama. Basi alinikuta mazito. Wema wangu ulinitondea. Nilikaa na mtoto nyumbani kwangu siku mbili. Mwisho najiuliza, wewe unamleta mtoto shule hujamuona siku ya kwanza, hata shule huji kuuliza. Siku ya pili, siku ya tatu mzazi anakuja. We mama vipi? Mbona huyu mtoto kumfuata? Oh, mimi sikumfuata kwa sababu nilimwacha kwa shangazi yake, sasa sijui kama hajaja kumchukua. Yaani mimi mjumbe wa Kijiwe Nongwa mwenyewe nakutana na changamoto. Watoto wa chekechea, mtoto wa chekechea hujamuona masaa 48, mzazi unajisikiaje? Lakini wazazi wa huku Kijiwe Nongwa jamani hawana hata uchungu. Mwisho nikaona mimi sasa mjumbe mimi atanikuta makubwa, bora nivunje mkataba na mwalimu. Nikamwambia mwalimu, inabidi hapa tufanye mpango mmoja, tuweke mkutano. Tukaeka mkutano. Wazazi wakakusanyika. Nikamwambia wazazi, naomba hata kama mmekabidhi jirani akufuatie mwanao, basi vitengenezwe vitambulisho, picha ya baba, picha ya mama. Anayekuja na kile kitambulisho, bila kitambulisho apewi mtoto. Jukumu la mwalimu. Mwalimu kaachiwa mtoto siku mbili, kaja kushtaki kwa mjumbe, mjumbe, nimeachiwa mtoto siku, mtoto wa kike. We mama, mama wa aina gani usiokuwa na huruma? Sasa hizo changamoto Kijiwe Nongwa zinakumbana sana na mjumbe.